Hamjambo wanafunzi, karibuni katika Jifunze Kiswahili na Bi Mercy. Leo tutakuwa tukisoma kukanusha. Sasa nataka kumkaribisha dadangu aje endelee kuwafunza. Tumkaribishe! Yay!
Waenda wapi? Njoo hapa. Hamjambo marafiki, karibuni katika Jifunze Kiswahili na Bi Mercy. Turudie tena. Hamjambo marafiki, karibuni katika Jifunze Kiswahili na Bi Mercy.
Karibuni katika Jifunze Kiswahili na Bi Mercy.
Leo tutasoma kuhusu kukanusha.
Kukanusha
Na somo lililopita tulikanusha nafsi ya kwanza wingi.
wingi na
Si ni kweli? Tukasema sisi tunasoma, sisi.
tunasoma. Sisi hatusomi.
Sasa leo naomba tuandike pamoja. Kwa hivyo tunasoma kukanusha. Samahani, kalamu yangu sijui imefanya nini leo. Kukanusha, tutatumia hiyo baadaye. Kukanusha. Sasa leo tunazingatia nafsi ya pili umoja.
Ya pili umoja. Ya pili umoja.
Haya, wakati ni wakati uliopita.
Uliopita. Uliopita.
Uliopita. Kumbuka tulisema wakati uliopita unatumia nini? Li.
Li.
Sawa sawa. Kwa hivyo li.
Li. Uliopita.
Wakati uliopita, nafsi ya pili. Nafsi ya pili ni nani? Nafsi ya pili, na nafurahia kuwa Godswill yuko hapa leo. Godswill atasimama hapa. Nafsi ya pili, hebu fanya hivi Godswill. Nafsi ya pili ni wewe.
Wewe.
Sawa sawa.
Wewe.
Kwa hivyo nafsi ya kwanza huwa tunasema mimi, tukiwa wengi sisi.
Mimi. Sisi.
Hiyo ni nafsi ya kwanza, umoja na wingi.
Na wingi.
Nafsi ya pili, umoja ni wewe.
Wewe.
Na wakiwa wengi sasa nitajifanya kuwa Godswill ni wengi hapa, pia Godswill atajifanya kuwa Bi Mercy ni wengi. Nafsi ya pili wingi itakuwa nyinyi.
Nyinyi.
Sawa sawa. Kwa hivyo ni pale ambapo tunaanza tunasema mimi ni, sisi tu, wewe u, nyinyi Sawa sawa.
Ni. Tu. U. M.
Leo tunazingatia nafsi ya pili umoja.
Umoja.
Haya, tuanze basi. Na kufikia hapa sasa mshajua. Kwa hivyo hapa tutaandika, hapa tuna sentensi yetu
Sentensi.
na hapa tuna kanusha.
Kanusha.
Aha, ngoja utanipa hiyo kalamu. Sasa tukiwa na sentensi yetu, kumbuka tumesema nafsi ya pili ni wewe. Songa hapa ili watu wakuone hapo. Nafsi ya pili ni wewe.
Wewe.
Kwa hivyo tuunde sentensi. Kumbuka ni wakati uliopita. Kwa hivyo kama ni wakati uliopo sasa hivi, wewe unasoma.
Uliopita. Unasoma.
Lakini kama ni wakati uliopita tunasema wewe ulisoma.
Wewe ulisoma.
God's will. Vizuri sana. Kwa hivyo tutakuja hapa tuseme wewe
Ulisoma.
ulisoma. Sasa nataka tukanushe. Wewe ulisoma. Wewe ulisoma. Ulisoma. Kumbuka kukanusha ni kukataa. Kwa hivyo tunasema wewe hukusoma.
Kusoma.
Wewe
Hukusoma.
hukusoma. Kwa hivyo sana sana kwenye wakati uliopita, ukitazama kitenzi chetu ambacho ni soma huwa kinabaki vile vile, hakibadiliki.
Vile vile.
Wewe uli, uli inabadilika inakuwa huku.
Huku.
Makosa mengi ambayo mimi huona wanafunzi wangu wakifanya, wanasema wewe ulisoma, wanasema wewe haukusoma. Usiseme hau, hapana, unasema hukusoma.
Hukusoma.
Haya, Godswill nipe kitenzi kingine. Kitenzi ni kipi? Sema kitenzi kama soma, kitenzi kingine cheza.
Cheza.
Kwa hivyo tutasema wewe
Wewe ulicheza.
ulicheza, na tutaweka kikomo. Wewe ulicheza?
La.
La, haukucheza. Bi Mercy amesema haukucheza, ni hukucheza. Kwa hivyo tutakuja hapa tuseme wewe hukucheza.
Wewe hukucheza.
Wewe hukucheza. Kumbuka kuweka kikomo. Kitenzi kingine Godswill. Wewe ulilala.
Wewe lala.
Wewe ulilala. Je, wewe ulilala?
La.
Hapana. Kwa Kwa hivyo tutakuja hapa tuseme jibu letu ni wewe hukulala,
Wewe hukulala.
na tutaweka kikomo. Tuna sentensi yetu nyingine, wacha tuseme kitenzi ni lia.
Wewe ulilia.
Wewe, oh, wewe ulilia. Lakini wewe ulilia kweli?
La.
La. Kwa hivyo tutasema wewe hukulia.
Wewe hukulia.
Wewe hukulia. Sijui kama Godswill amefunika hapo, kama mnaona, natumai mnaona. Wewe hukulia.
Hukulia.
Sasa tusome hizi sentensi pamoja tukikanusha. Mimi nitasoma hapa, Godswill atasoma akikanusha. Wewe ulisoma.
Wewe hukusoma.
Wewe ulicheza.
Wewe hukucheza.
Wewe ulilala.
Wewe hukulala.
Wewe ulilia.
Wewe hukulia.
Vizuri. Na kama kawaida, kabla tumalize somo letu, tuna swali lenu na tutawapea kitenzi, tutawapa kitenzi ambacho ni wewe ulicheka.
Wewe ulicheza. Oh.
Ulicheka. Kisha hapa tutawaambia mtuandikie jibu. Natumai kufikia hapa mmeelewa yale ambayo yanafanyika hapa, na nataka ama natazama kuangalia hapo chini kama nitaona jibu lenu ambalo mtatuandikia. Kwa heri ya kuonana.
Bye bye. Subscribe.